Tumeshukuru sana kualikwa hapa siku ya leo na tumekuja tukiwa tumefurahi sana kusindikiza our guest of honor today, na tunakushukuru sana kwa kukubali mwito wa kukaribishwa hapa na ukakubali kukuja. Asante sana, it is a great honor for us as people of Kiambu. I think I'll start by introducing wale wageni ambao wako hapa ili tuweze kuwajua. Pale mwisho tuna Mheshimiwa Mule. Mheshimiwa Mule ni mbunge wa Matunguru. Tulikuwa na yeye kwa bunge. Next to him tuna Mheshimiwa Dan Maanzo, ni senator. Kwa hiyo bunge ingine tulikuwa kwa bunge pamoja. Sasa amefanya shamba yake ikuwe kubwa zaidi. Naitwa Likiura. Nyakero, ya Nyakero, Nyakera, pole pole, jina inatoroka. Next to him ni wakili yule mume introduciwa saa hii. Tuna Senator Kavindu, Senator Kavindu. Pamoja na hao tuko na wageni wengi sana ambao ningependa tu nikitaja mtu asimame ili tuweze kufanya introduction kwa haraka haraka. Tuna Mr. Warui ambaye ni chairman wa Wiper wa hapa Kiambu. Bwana Warui ako wapi? Ametoka. Haya, tuna Mheshimiwa Jane Wambui Kihungi ambaye ni aspirant wa senator hapa kwetu Kiambu. Tuna mwanabiashara Tony Kariuki Nginyo, na ni rafiki wetu sana, ananiambianga yeye kwao ni Dambere. Dambere. Ni Ndumberi ikĩtwo na Gĩthũngũ ĩtagwo Dambere. Mheshimiwa Catherine. Mheshimiwa Catherine, we watuĩkire Catherine ni we. Haya. Tuna Mheshimiwa Captain Catherine. Okay, haya Catherine ako hapo. Kuna mtu alikuwa anataka kunyang'anya wewe jina yako, lakini kulikuwa na Catherine wawili, sijui huyo mwingine ako wapi. Ametoka eh? Haya. Tuna Mheshimiwa Captain. Captain. Ehe, thank you. Tuna Mheshimiwa Nyambane. Ehe. Tuna Mheshimiwa Kitute. Ehe. Tuna Mheshimiwa Muigai kutoka Subukia. Muigai, asante sana. Grace Wanjiru. Tuna Grace Wanjiru. Ako kule nyuma kabisa. Asante. Tuna Kuria Patron. Kuria, ehe. Haya, tuna Mheshimiwa Musango. Huyo ni wa kutoka Nairobi, MCA aspirant. Tuna Mheshimiwa Madevu. Si mnaona vile anaitwa? Anakaa kama jina yake, si ndio? Haya, tuna Wambugu, Mr. Wambugu from Nyeri, all the way from Nyeri. Asante sana. Na pia tuna vijana wengi hapa wa Wiper Youth League. Vijana wa Wiper Youth League, tafadhali simameni. Ehe. Asante sana. Sasa tuna wale aspirants wa hapa kwetu, wale wanataka kung'ang'ania viti tofauti tofauti. Na tutaanza na viti ya MCA wa Kiambu Township. Na ni wengi. Na nyinyi ndio mtawasaidia kutawanisha. Bible imemwambia kukiwa na vita na nyinyi mnakuja mnasaidia mnatatua hiyo maneno. Aspirants wa Kiambu tuko na Faith. Faith ako wapi? Aha. Tuko na Jack Kiarie. Ehe. Tuna Mathenge. Mathenge ni mara mbili, kuna Mathenge wawili. Ehe. Ndio hao. Na sijui hiyo ballot itakuwa namna gani ikiwa na mmoja ataiba kura za mwingine. Haya, tuna Kimani Mushiri. Kimani Mushiri yako wapi? Ehe, ndiye huyo Kimani Mushiri. Na tuna Felix Jenga, mwandishi wa magazeti. Haya, kutoka hapo tunaenda Ndumberi Ward. Ndumberi Ward tuna Ranji, lakini hajulikani kama Ranji. Watu wanamuitaga kama Guru. He's a former MCA. Haya, tuna mwingine anaitwa Jimmy Cosma, lakini watu wanamuita Ridho. Anaita Ridho. Alafu tuna Paloma. Najua yule Paloma mnafanya na yeye, huyu simjui. Zabron. Zabron pia. Ehe.
Alafu tuna Mwangi. Mwangi anajulikana sana mashinani. Ehe. Alafu tuna Mary Jerry Ginyo. Mary Jerry Gikonyo, sorry. Mary Jerry Gikonyo. Hawa ni wa Ndumberi Ward. Wa Riabai Ward tuko na Felix Kagiri. Alikuwa anataka kuchukua jina ya Catherine. Tuna Jona. Tuna Jona pia kutoka Riabai. Oh. Jona ako wapi? Jona alikuwa hapa. Pole, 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 pole. Nilikuwa nimeskip Ngethe. Ngethe pia ni aspirant wa huku wa Ndumberi. Oh, hata patron pia ni aspirant wa Ndumberi Ward. Asante, asante sana. So nafikiri my introduction itafika hapo. So I take this opportunity, Your Excellency, to welcome you here in Kiambu. I'm the immediate former member of parliament. Na wakati nilikuwa bunge, hawa wananchi wanaweza kukuambia nilifanya kazi. Nilifanya au sikufanya? Kazi nilifanya kazi safi. In the 10 years that I was in parliament, we were able to renovate all our primary schools. Ukienda huko utafikiri ni private schools. We had a serious problem with secondary schools because we have such good schools that they're in very high demand, such that many of them became boarding schools. And by becoming boarding schools, it was a defeat for us because now children were coming from all over and occupying spaces, such that in 2013, only 48% of the graduates of class 8 were going to Form 1. We could not get nafasi in Form 1. So we started projects za kujenga secondary schools. And in the 10 years, we were able to build 6 new secondary schools within the constituency. And today, we are having almost 100% turnover from primary to secondary. Kaimuhuragira mundu makobi eka atia? Si mnajua hizo shule? Yeah? Tukatengeneza youth centers to empower our youth in every village. We did about 7 youth centers. Unfortunately, they have not been actioned yet because they were supposed to be varnished, provided with computers na mambo kama haya. We are hoping that will happen. Although nimesikia the current member of parliament anasema hazikujengwa vizuri, so anataka kubomoa ajenge upya. And I would advise him first equip them, at least zifanye kazi. Zikifanya kazi basi you can improve them later so that they can help our youth because they are ready for work. Sitataka kuongea mengi kwa sababu sitaki kuomba kura nikiwa kwa church. Nitawaombea kura huko nje kwa sababu nitakuja nimuulize hiyo kazi next year. Lakini Your Excellency, we want to tell people to be ready. Kwa sababu in 2022 tulikuja na tukadanganywa sana with a lot of hope, with a lot of promises nyingi ambazo mpaka wa leo hazijafanikiwa. Na hiyo ika create wave kubwa sana kwa sababu sisi tuligongwa tu kwa sababu we were not in the party that was popular with the people. And I'm hoping that this time round tutaangalia vizuri na tutasikiliza vizuri ile mambo ambayo tunaambiwa. And we have a good example, tumepewa rehearsal pale Ol Kalou. Mumeona ile mambo inaenda Ol Kalou. Ile pesa inamwagwa Ol Kalou. Pesa mingi. That is just a rehearsal of what will happen next year. Pesa mutaletewa. Mnaona vile economy imekaa saa hii. Na mimi hata nikiwa bunge watu walikuwa wanafikiria ati mimi ni specialist wa finance kwa sababu ya ile mambo tulikuwa tunafanya bunge, kuweka capping ya interest rates na mambo kama hayo. I always believe pesa ya nchi ni kama maji ikiwa kwa karai. Karai ikikaa vizuri watu wote wanapata pesa. Ukiilalisha pande moja, wale wako pande hii wanalia hakuna pesa, na pesa yote imeenda pande hii ingine. Karai ya Kenya imetilt kabisa. Na wale wako na hiyo pesa wataileta next year, na mtamwagiwa pesa, mtamwagiwa promises, mtaletewa mpaka hiyo wataru mliona kule Ol Kalou, pengine muiweke miguu itumike kama gari. There is so much ambayo mtaonyeshwa, but you must make your decision a very conscious decision. Mchague leaders ambao watapeleka nchi yetu mbele, leaders who are going to undo the ills that have been done, leaders ambao watakufikiria wewe. Na hao leaders tuko na wao.
World leaders tuko na wao, we just need to identify them. Your Excellency, na nyinyi mko na kibarua kigumu kwa sababu mmetupromise kuwa mtatupatia candidate mmoja. We are eagerly waiting. We are eagerly waiting for that candidate. Most of the people who have introduced here are with DCP. Na tumekuja hapa with the blessing of the party leader of DCP. Tukuje tukukaribishe kwa sababu mko pamoja, mnaongea lugha moja, you are fighting a common battle. Tupatieni huyo mtu mmoja na tutamsupport. Tutamsupport kabisa. Kwa sababu tugaga atiriri, ati mundu ndacokagia kara haria ekire atia arũmĩirwo. Nĩ mũkũrũmithia kara rĩngĩ? Nĩ mũkũrũmithia kara rĩngĩ? Niĩ nĩ njũĩ tũkwaria lugha ĩmwe na nĩ tũgũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na bũrũri ũyũ nĩ tũkũũthondeka na nĩ ũkwagĩra, na Ngai nĩ egũtũrathima, na Ngai nĩ egũtũthondekera bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ bũrũri mwega. With those few remarks, I would like to take this opportunity with great honor to invite my former speaker so that he can say a few words and he can invite for us our guest of honor, His Excellency Kalonzo Musyoka. Thank you very much.